Tumletee Bwana zaka na sadaka zetu in the house of the Lord. God bless my brother. Amen. God bless. God bless. God bless. God bless. God bless. God bless. Jemo ubarikiwe na Bwana zaidi zaidi. God bless. Paul, God bless. Over. God bless Pastor Ann. God bless.
Sifa zote ni zako Bwana, kwa yale yote unayofanya, viumbe vyote vya kusifu Mwokozi wetu, sisi wana wako tunakusifu. Sisi zote, sifa zote ni zako Bwana, kwa yale yote unayofanya, viumbe vyote vya kusifu Mwokozi wetu, sisi wana wako tunakuabudu. Wapi vifijo na nderemo, shangwe na vigelegele? Mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Amen. Amen. Asante. Tupigie Bwana makofi in the house of the Lord. Amen. Wacha nikaribishe Elder Mololo aje atuombee kwa ajili ya zaka na sadaka.
Bwana Mfalme, katika jina la Yesu Kristo tunalitukuza na kulinua jina lako kwa kuwa wewe ni Bwana. Tunakushukuru Bwana siku hii ya leo kwa sababu ya kutuwezesha kuwa katika nyumba yako. Tumeleta zaka na sadaka zetu mbele yako. Mfalme, tunaomba ukazikubali siku hii ya leo katika jina la Yesu. Ni ahadi yako Bwana, utabariki watu wako. Bwana, achilia baraka zako juu ya maisha ya kila mmoja, juu ya kila biashara ambayo imetoka hizi, juu ya kila kazi, kila kitu kimefanyika ili Mfalme tukaweze kuleta mbele zako. Uwe pamoja nasi, tutembelee, tuinue, tuimarishe katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.
Amen.
Tupigie praise and worship team wanapo ni wakati wa matangazo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tu watutangazie sababu wakati wetu umeenda sana. It is like it was a coincidence. Bwana Yesu asifiwe. Jina hili Enoch limetajiwa hapa like more than 10 times. Bwana Yesu asifiwe. And it is Enoch ndiye ana lead the service. Bwana Yesu asifiwe. Bishop alisema Enoch, I don't like how many times. Reverend Ben amesema mambo ya Enoch. This is Enoch who is leading the service. Mungu anisaidie nisiwe discouraged. Niendelee tu hata wakisema nini, mimi niangalie tu mbele. Bwana Yesu asifiwe. Matangazo, announcement. Wacha mzee akuje atu na yeye ndiye atatumalizia kuanzia hapo.
Utapeana tu kule. Barikiwa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Let us appreciate our brother Enoch. Hiyo jina Enoch ni jina mzuri na nashukuru Mungu kwa sababu limetajwa mara mingi. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nimesikia nimetaja tajwa na Bishi. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema nimeleta viti. Sijui nani amemwambia, si Kaigwa, ni James. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nataka kulipa kiti kama hizo saa hii. Zilikuwa viti 22. Mwenye ako na calculator times 350 aniambie ni pesa ngapi. Hiyo pesa nikikaa chini pale nitatumia our treasurer. Ndio hata mimi nichukue hiyo upako wa Jemo. Hiyo upako ya Jemo haiwezi enda bure. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jemo is my friend. Jemo tulianza naye Korogocho. Na niko na historia kidogo ya Jemo. Acha nisiwaste time kwa sababu, lakini Jemo niko na historia yake. Nilimpata Korogocho akiwa dancer. Alikuwa dancer. Na timu na hiyo kikundi yao ilikuwa inaitwa Elieza. Eh? Jemo ametoka bari. Amen. Oh, asante mkubwa. Ameniambia sitatoa 22, nitatoa 25 na hiyo nimekubali. Amen. Nimesimama kuleta matangazo na kwa sababu ya masaa nitaleta tu kwa ufupi sana. Hii wiki ama hii mwezi yote kuanzia siku ya Tuesday tutakuwa na maombi hapa kanisani. Kwa hivyo our normal program haitakuwa. Na iko hivi, utaratibu wa maombi utakuwa hivi kuanzia Tuesday tarehe 8, tarehe 8 hadi tarehe 11 tutapatana hapa kanisani kuanzia saa 11 hadi saa 10 na hadi saa 1:30. Hiyo wiki ambayo itafuata siku ya Tuesday ambayo itakuwa date 15 until 18th, masaa hayo hayo tutakuwa na maombi hapa kanisani. Hiyo wiki ingine kuanzia tarehe 22 hadi 25, masaa hayo hayo bado tutakuwa na maombi. Bishop akisimama ata insist vile tutaendelea. Direct tunaenda kwa departments. Kuna men ministry ambao siku ya leo wakana masomo maalum, wanajiita Kings. Bwana Yesu asifiwe wazee. Wazee wote nimekumbushwa na chairman na coordinator ya kwamba immediately after service tunapatana hapa juu kwa sababu ya masomo. Kwa hivyo kama wewe unajua wewe umeoa, wewe ni mwanaume umeoa, tafadhali tupatane hapo juu kwa sababu masomo ni muhimu. Tarehe 11 ambao ni coming Friday, wanaume mtakuwa na bonfire kuanzia saa 2 until dawn. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wenye wameoa, chairman utanisaidia kidogo. Hebu wazee wale wameoa, tafadhali msimame kwa miguu. Tusimame kwa miguu yetu. Chairman anapokuja kuinsist hiyo kwa sababu ni ya maana sana. Karibu chairman.
Bwana asifiwe. Wazee, mnapoona hapo kuna bonfire, kuna nyama, kuna masomo pia. Tutakuwa kwa Boma View kwa Mzee Eric, boma ya Mzee Eric. Tunakutana kutoka saa 2. Wamama tunaomba mturuhusu leo, ibada za nyumbani hazitafanyika hiyo siku. Tutakutana ile ibada ingine. Bwana asifiwe. Wazee tutakuwa na kikao cha masomo, tutakula nyama, tutachoma mahindi, tutakuwa na hizo vitu zote.
Bwana asifiwe. So tafadhali alika mzee na si wote tupatikane. Mipango iko sawasawa, masomo yatakuwa sawasawa na tutakutana na nyinyi asubuhi ya Jumamosi. Bwana asifiwe. Situbarikiwe.
Amen. Asante chairman. Wazee, mahali kuna nyama hatuwezi kosa. Hapo ni kweli. Wazee hoi. Amen. Tukienda kwa idara ya wamama, sijaona matangazo yao. Chair, wamama wote mnaulizwa na chairlady wenyu, mnabaki after service. Tukienda kwa youth ministry tarehe 20 mwezi huu watakuwa na youth chat and sip hapa kanisani. Kwa hivyo ukisikia kuna chatting, lazima tuchat hiyo siku, na kuna sip, lazima tukunywe kitu hiyo siku. Kwa hivyo vijana wote mjiandae kwa sababu ya hiyo. Tangazo lingine kwa idara ya watoto, tarehe 9 mwezi wa August, all Sunday school teachers watakuwa na breakfast hapa katika kanisa la Choka Cathedral. Kwa hivyo walimu wote wajiandae kwa sababu ya hiyo breakfast ambayo itakuwa katika kanisa la Pefa Choka. Tarehe 16 mwezi wa August kutakuwa na Teen Forum katika kanisa la Pefa Ruai Cathedral. Kwa hivyo teens wote waendelee kujipanga kwa sababu ya hiyo forum. Mwezi wa August ama coming month tuko na Children's Week. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuendelee kujipanga kwa sababu ya hiyo wiki ya watoto. Tangazo lingine very special, kuna Joshua Generation Transformation Ministry. Joshua Generation Transformation Ministry in conjunction with Alive Now Kids, which is a US-based children organization. Wako na mpango wa siku 3 ambayo itakuwa training kwa walimu wote, teens mentors and youth pastors. Wakati nasema Joshua Generation, sijui kwa theologians ina sound aje, kwa sababu kulikuwa na Moses Generation na hapa kuna Joshua Generation. Joshua Generation Transformation Ministry wakiungana na Alive, inaitwa Arrive Now Kids ambao iko US. Wana mpango wa siku 3 wa training kwa walimu wote wa Sunday school, teens, mentors na youth pastors. Venue itakuwa Redeemed Gospel Church pale Huruma, tarehe 22, 23 na 24 mwezi huu wa Julai. Masaa ni kuanzia saa 3 hadi saa 10. Hakuna malipo, ni free. Bwana Yesu asifiwe. Matangazo ni hayo, na kama kuna matangazo mengine Bishop akisimama atatangaza. Tusimame. Tujinyoshe kidogo. Najua masaa imeenda. Tuweke mikono yetu pamoja tunapoalika Bishop wetu aendelee kutoka hapo. Karibu sana Bishop. Amen.
Thank you, Chairman. Tuko sawa. Asante. Pigieni chairman makofi. Amefanya vizuri kabisa. Hey, hallelujah. Hallelujah. Hey, wale wako hapa, hebu tusalimiane salamu ya True Brotherhood, you know, True Brotherhood, you know. True Brotherhood. Hebu tusalimiane salamu ya True Brotherhood, yani undugu wa kweli. Sijaona kama imekuwa ya undugu wa kweli, unajua? Ya hiyo iko na kitu, hiyo ina kitu. Hiyo ina kitu, asante. Ya hiyo ina kitu sasa hiyo. True Brotherhood, true. True Brotherhood. Asante Mololo, asante, that is good Baba Denu, hiyo ni poa. Asante ma True Brotherhood, undugu wa kweli. Hatutaki undugu wa kukula wale wengine.
Tunataka undugu wa kweli, ya kwamba tukiweka hapo mayai 10 tunaweza kula sisi wote. Halo, na tutajaribu siku moja, tutaweka hapo alafu tutaona, tuone wale wanachukua mbili wanahakikisha wamemalizia wale wengine. But true brotherhood means caring for each other. So nataka tuambie Mungu ataendelea kusaidia mama Kadogo, atamtia moyo na vile vile kama vile amewashindania wale wengine wote atawashindania. Semeni amen. Vita kila mtu anavyo, lakini tunaungana kupigana vita kwa niaba ya kila mmoja. Bwana atupatie kufaulu na kushindana kwa hiyo. Na kwa hivyo this time we have 30 minutes. Tutaongeza tu dakika 10. Preacher akienda sana ataongeza tu 10 minutes kwa sababu tu ya masaa yameenda, lakini we have learned something from the Kihara. I mean that hiyo jamii imetufundisha kitu ambacho kimenipendeza. Sasa inaonekana badala ya ile mnaitanga tuje kushungia mwana, sasa tutakuwa tunaungana tunaleta mwana hapa church, tunashungia hapa na tunasherehekea Bwana. Hii ni mzuri, hii ni mzuri. Jamii inaungana inaleta mwana toto, tunasherehekea. We want to put life, I mean value into life. You know, kuna watu wamefanya life isiwe na value. We want to put life. We're also happy to have Mr. and Mrs. Pastor Ann pamoja na Njuguna. They are here. Let's appreciate them so very much. Sante. So today our speaker is our only pastor lady. And amegusa maisha ya watu wengi hapa. Na of course wengine tunajua na wengine hatujui, lakini Pastor Pauline amekuwa mstari wa mbele kwa kazi, kwa maombi na kwa vitu vingi. So na kitu cha kutuambia kuhusu maisha ya kutembea na Bwana. Si tuweke mikono yetu pamoja, tumkaribishe Pastor Pauline, who is our speaker today and in this second service. Carry on from there. Karibu sana.
Amen. Bwana asifiwe. Hebu nipungieni mkono sababu ya Bwana. Haleluya. Kanisa la upande huu, Bwana asifiwe. Naomba tu tukaweze kukaa under the presence of God. Kama vile our bishop amesema, majina yangu naitwa Pastor Pauline. Yesu ni Bwana, na nataka kuhakikishia kwa hizo dakika tutakuwa tumemaliza. Katika ibada zetu tunakuanga na worship, tuko na offering, na sasa tuko na the word of God. Nataka kumshukuru our mentor, our father, our bishop, our spiritual authority ni sababu ya kutupa nafasi hii ya kuweza kushare the word of God. Karibuni sana watumishi wa Mungu, Pastor Ann na wengine, asante Reverend, wachungaji wetu wote, elders, deacon, deaconess, washirika wetu wote, departmental, na kila mmoja afeel ako pahali ambapo panastahili. Pastor Ann, nilianza tu kuja kama wewe. Once I came, nikawa na share, nikakuja tu kutembea, na saa hii I think it's over 9 years niko hapa, I'm here to stay. So let's appreciate Pastor Ann na wengine ndiposa wakaweze kuungana na sisi tukaendelee kutumikia huyu Mungu. Hapa ni pahali ambapo ni pazuri. Naweza simama mbele ya Bwana na mbele ya madhabahu, na hata kwa crusade nikipewa nafasi nikisema tuko mahali ambapo ni rutuba nzuri, pahali ambapo it's a fertile soil. Bwana asifiwe. This is a fertile ground. Dependent on you unaweza grow. So kama umetujoin, jua ya kwamba hapa ni pahali ambapo panastahili kuwa. Just feel under a very fertile soil ambayo itakupeleka pahali ambapo Bwana atakusaidia. Kwa ujumbe wa siku ya leo, kwa hizo dakika 30, nataka kushukuru Praise and Worship Team ambao wametuombea na wametupeleka pahali na wameomba kuhusu preservation. Nami ujumbe ambao Bwana ameweka ndani yangu, preserved for a purpose. Kwa nini siku ya leo tuko hai? Why are we preserved? Kumekuja COVID, kumekuja migomo mingi, Gen Z and everything, kumekuja jangwa, but God Has preserved us. Bwana ametuhifadhi siku ya leo, na Bwana hajatuhifadhi tukae tu hivyo. God has preserved us for a purpose. Ambia mwenzako, for a purpose. Wa kila mmoja Bwana amekuhifadhi katika hali ngumu tumepitia za maisha. Tumeambiwa kama JMO ametoka mbali, na hata mimi na wengine, kila mmoja ako na pahali ametoka, na we are not there. God ametupreserve, na ametupreserve ni sababu ya jambo moja, his purpose ikaweze kuwa fulfilled unto our lives. Tumepitia katika changamoto, lakini bado si tuko hai. Ni kwa nini tuko hai siku ya leo? Ni sababu tukaendelee kumtukuza Bwana, na kila mmoja Mungu ako na sababu yako ukawe hai siku ya leo. Nataka tukasome katika Genesis 45 ambalo ni somo wengi wetu tumepitia. Genesis 45, tutaanza 1 to I think 12 ama 11. Tasoma tu kwa haraka Genesis 45 1 to 11. Narudia ingine, wanasema turudie mara tatu. Genesis 45 1 to 11. Kama hujafungua Bible, imewekwa kwa screen. Tunashukuru Bwana. Then Joseph could not restrain himself before all those who stood by him, and he cried aloud, "Make everyone go out from me." So no one stood with him while Joseph made himself known to his brothers. And he wept aloud, and the Egyptians of the house of the Pharaoh heard it. Verse 3. Then Joseph said to his brothers, "I am Joseph. Does my father still live?" But his brothers could not answer him, for they were dismayed in his presence. And Joseph said to his brothers, "Please come near me." So they came near. Then he said, "I am Joseph, your brother, whom you sold into Egypt. But now, do not therefore be grieved or angry with yourself, because you sold me here, for God sent me before you to preserve life. Hapo ndio tumetoa ujumbe wetu. Narudia tena. For God sent me before you to preserve life. For these 2 years, the famine has been in the land, and there are still 5 years in which there will be neither plowing nor harvesting. And God sent me before you to preserve a posterity for you in earth and to save your lives by a great deliverance. So now it was not you who sent me here, but God. Ambia mwenzako, but, thank you, hamjalala, but, amen. Naona tuko sawa. But God and sent me before you to prepare a grieved deliverance, so that now it was not you who sent here, but God. And he has made me a father to Pharaoh and lord of all his house, and a ruler throughout all the land of Egypt. Hurry and go up to my father and say to him, 'Thus says your son Joseph, God has made me lord of all Egypt. Come to me, come down to me, do not tarry. You shall dwell in the land of Goshen, and you shall be near to me, you and your children, and your children's children, your flocks and your herds, and all that you have. There I will provide for you, lest you and your household and all that you have come to poverty, for there are still 5 years of famine.' In life, little life, tukiongea mambo ya preservation, huwa tuna preserve kama kwetu ushago huwa tunalima mahindi alafu tunaiweka kwa ghala for a duration, ndiposa hata kama kuna kiangazi tunatoa tu kiasi kidogo kidogo kidogo. Kwetu ni kwa baridi, so ina take even one year. Unatoa, you preserve food for tomorrow. Nairobians wana fridge, wengine wanaweka tu sababu ya kesho.
Mama yangu alikuwa ananiambia sababu ya mgeni anaweza pita hapo na mtoto. So we preserve food. Tunaweka chakula. Wengine kama Masaini wanahang nyama, nasikianga wanahang nyama ina dry, wanakata kidogo kidogo kidogo. So in real life there is preservation. Now when we come in spiritual realm, ambia mwenzako spiritual realm. Preservation is God's act of maintaining or protecting or sustaining someone. Amen. Preservation is God's act of maintaining or protecting or sustaining someone. It signifies God's unwavering commitment to ensure his will and purpose are fulfilled. Narudia tena. Preservation is God's act of maintaining or protecting or sustaining someone. It signifies God's unwavering commitment to ensure his will and purpose are fulfilled. Kwa hivyo tunapoongea preservation for a purpose, it is an act of God. Ni Mungu ambaye anatuweka, anatuprotect, anatusaidia, anatupreserve, anatumaintain katika jangwa, katika hali zote anatusaidia. Na ndiposa tumeenda katika Genesis 45 ambapo tumesoma ya kwamba stori za Joseph. Wengi tunajua historia ya Joseph, vile alikuwa a dreamer. Wakati aliota alikuwa na pia anapendwa na baba yake. Brother zake waliweza kumsikilia wivu na wakamwona akiwapelekea chakula. Biblia inatuambia ya kwamba walisema ndio huyu ambaye anakuja. Waliweza kuungana pamoja na wakaweza kumweka katika pit. Wasomaji wanasema kuna pits kadhaa. Joseph alipitia katika pit. Joseph akapitia katika Pharaoh's house. Joseph akapitia katika prison's house. Joseph alimalizia katika palace. Wote tuseme palace. Bwana asifiwe. So alipitia katika hali ngumu za maisha. But today tunataka tuone ya kwamba hata kama alipitia kwa pit, akaingia kwa Pharaoh's house, akaingia kwa prison, at the end of the journey palace ilikuwa inamngojea. Tupigie Yesu makofi mazuri. In Genesis 45 tunaona ya kwamba purpose ya Mungu imeweza kuwa fulfilled unto his life. Wakati tulizaliwa kama Shiro wa Jemo, hajui hata hawajui atakuwa nini, lakini huyu Mungu ambaye tunayemwabudu anajua mwisho kabla ya mwanzo. Let's appreciate Jesus ambaye anakujua, anajua maisha yako. Hata kama unapitia katika mapito makali, there is your palace ambayo ndio imezuia ukaweze kuwa haujakufa kama wengine, ukawe hai siku ya leo. Genesis 45 tumeona, naenda haraka haraka, ya kwamba mtumishi wa Mungu Joseph, kukawa na njaa, na wakati kulikuwa na njaa, Biblia inasema ya kwamba ndugu wa Joseph waliweza kukuja mahali pale ambapo ni Egypt, na wakati walimuona, saa hizo waliwacha ameingia kwa shimo, wamemuuza. Wakati sasa wanamkuta, they could not recognize him. Ni sababu huyu Mungu anayebadilisha hali already alikuwa amebadilisha hali. Biblia inasema, inaniambia ya kwamba he introduced himself. Hallelujah. Alijintroduce again. Wale ambao walikudharau itabidi ukaweze kujiintroduce kwao, ni sababu Bwana amekutengeneza. Na Bwana amekutengeneza ni sababu ya kusudi. Hawakujua ndugu yake mtumishi alikuwa lazima angejiintroduce, aseme I am Joseph. Ni sababu Bwana amenibadilisha. Mliniuza kwa slaves, lakini niko mahali hapa.
Walijaribu, walimwangalia, wakamwambia Joseph, walimwangalia akasema, "I am Joseph your brother." Hawakuongea, akawauliza, "Baba yangu yuko hai?" Wote wanamwangalia. Mtu mwenye tuliwacha tumeuza kwa slaves, mtu tulitaka hata kumaliza, huyu anatuambia namna gani? Lakini Biblia aliwaambia hili, ninataka kuambia hivi, msiogope, do not be grieved, musiwe dismayed, musiogope. Ni sababu hata kama mliyatendea hayo, sio nyinyi, but God. Semeni but God. But God. Kama mwenzako amelala mwambie but God. But God. Bwana aliweza kunituma mahali hapa. Ukweli mlitumika, but God ndiye aliweza kunileta mahali hapa. Already tuko na njaa ya miaka 2 na miaka 5 inakuja. So God ndiye aliweza kunileta mahali hapa, ndiposa nikaweza kupreserve life. Niko hapa, msiweze kunungunika, msiweze kujiona mlikosea, sababu Mungu aliweza kunileta mahali hapa nikaweze kupreserve nyinyi pamoja hata na livestock. Biblia inaniambia ya kwamba walienda wakaambiwa, endeni mulete baba yenu, ni sababu mtakaa hapa pamoja na jamii zetu, pamoja na kila livestock, hakutakuwa na njaa. Ni sababu Mungu, he preserved me for a purpose to save lives na mioyo yenyu na mioyo ya watu wengi. Tupigie Bwana makofi mazuri. Alisema ya kwamba I will provide, I will provide for you. Nitaweza kuwa nita provide vitu zote. Ni sababu hata kama nilipitia katika hali gumu, God had a purpose for me. Ndiposa nikaweza kupreserve maisha yenu. Psalms 121 verse 7. Kwa hivyo Bwana atakapokufikisha katika hiyo hali, remember to say but God. Ni ukweli umepitia katika hali ngumu, remember to say but God. Utakapobadilishiwa maisha, remember to say ukweli nimepitia, lakini usinione pahali, sema but God. Bwana ndiye amenisaidia nikafika mahali hapa. Bwana ndiye amesaidia nikaweza kufika mahali. Verse 7 inasema, the Lord shall preserve you from all evil. He shall preserve your soul. Semeni amen. Huyu ni Mungu ambaye neno lake kutoka kwa Psalmist amesema ya kwamba I will preserve you. Bwana ataweza kutu preserve from all evils. Kuna mambo mengi inatendeka katika nchi yetu, but this is a promise today that God shall preserve us from all evil. He shall preserve our soul. Sinani kama huyu Mungu ambaye ako na ahadi nzuri ya leo ya kwamba he will preserve us, hata kama tunapita katika mashimo, hata kama tunapita katikati ya kifo, Bwana atatusaidia. Tukienda kama Exodus 2, tunakuta mtumishi wa Mungu ambaye ni Moses. Moses alizaliwa wakati vijana, boy child, hasi saa hii wameanza kufinyiliwa. Wakati boy child alisemekana auawe, ndiposa wakati sasa waliweza kuingia katika nchi ya Egypt kupitia Joseph. Tumeona vizuri ya kwamba vile waliingia wakati kulikuwa na njaa. So tuko katika Exodus 2. Na kabla ya Exodus 2, leta tusome Genesis 50 verse 20. Genesis 50 verse 20 kwa haraka. Genesis 50 verse 20. Wacha nisome, inasema hivi. But as for you, you meant evil against me, but God. Ndio niliwaambia hata ukisahau na mambo yale yote pasi atasema usisahau but. Hebu nione wale hawajalala but. Amen. Walisema but as for you, you meant evil against me, but God meant it for good in order to bring it about as it is this day, to save many people alive. Vile hata mimi Pauline nilijikuta PEFA Njiru is still a mystery.
Vile wewe umejikuta mahali hapa is still a mystery. Hatujui vile mzee wetu wa kwa chief amejikuta hapa, ni neema tu ya Bwana. Na kwa nini Bwana amekuleta hapa? Maybe singejuana na watu kama Trufena, singejuana na watu kama Wambua, singejuana kama John Nyamu, singejuana na baba yetu. Mungu alinileta mahali hapa ni sababu akiwa na purpose. Genesis 50 inasema ya kwamba but as for you, you meant evil. Maybe pahali nilikuwa ama wewe mwingine, maybe they thought utakuwa wa kuisha, but God meant it for good in order to bring it about as it is this day. Tupigie Yesu makofi mazuri. Imagine vile ulijikutakuta Mama Dongo, ati wewe uko Njiru, mwingine ako pahali alipo. Maybe hata pahali ulikuwa kulikuwa na mashida nyingi, lakini Mungu huyu ambaye ni wa huruma nyingi ametuunganisha mahali akatufikisha mahali hapa. Ni sababu gani? Ako na kusudi nzuri juu ya maisha yetu. Nimekuwa Exodus 2. Tumeona wakati ambapo Musa alizaliwa. Wakati Musa alizaliwa kulikuwa na mashida, lakini sababu Mungu alikuwa na good purpose to his life, mama yake aliweza kwenda kumficha. Ni sababu mfalme ambaye aliinuka kutoka Genesis 50 hakuwa anajua Joseph. Kuliinuka tu mfalme ambaye haelewi wana wa Israeli wameingia namna gani. Wakati aliweza kuinuka akasema hawa wana wa Israeli wanaendelea na kuongezeka, wanaendelea na kuongezeka. The more wanafanya kazi ngumu, the more wanaendelea na kuongezeka. Lakini Biblia inasema hivi, because God had a good purpose to Moses, hata kama waliweza kuwa vijana, ni lazima Bwana angehifadhi Moses ndiposa akaweze kuokoa wana wa Israeli. Tupigie Yesu makofi mazuri. Biblia inasema ya kwamba alifichwa katika lake. Wakati alifichwa kulikuwa na mamba, kulikuwa na manyoka, lakini sababu huyu Mungu ambaye ako na kusudi nzuri hasingemkula, hasingemumaliza. Bwana asifiwe. Tutoto tuliuawa, tutoto twingi tulikufa, lakini Musa, mama yake Musa, aliangukia kwa wamama ambao waliomwogopa Mungu, waliachilia Musa tu, ni sababu Bwana alikuwa na kusudi nzuri juu yake. Nataka kukuambia wewe mama, nataka kukuambia wewe mzee, hata kama unapitia katika shimo, there is God in heaven ambaye atakushikilia, ambaye atakusaidia na utaisha, utakuwa na msimamo moja na utakuwa na testimony ya kwamba nilikuwa nimegojeka, nilikuwa katika shimo la utelezi, lakini ndio huyu mimi ambaye niko palace, nimekuwa hifadhiwa kwa utukufu wa Bwana. Tupigie Bwana makofi mazuri. Moses wakati alienda katika nyumba la Farao, tunaelewa ambao wanasoma wanasema kwa miaka ya kwanza 40 alikuwa na nguvu zake, amekula vizuri kwa Farao, ako na nguvu zake. Kwa hivyo akikutana na Mumisri anaua, anapiga kwa nguvu zake na kwa uwezo wake. Lakini wanasema 40, another 40 years alienda katika jangwani. Huko ni kuwa trained. Ndiposa hata kama utakuwa mfalme, ukikuta mtu amefungiwa nyumba, hautasema huyu hajui kuamka mapema. Kwa hivyo kuna training ya Bwana ambayo Moses alipelekwa, akaweza kufinyafinywa, akaweza kuundaundwa. Lakini kuna another 40 years, kuna 40, 40, 40. Kuna miaka ambayo ni ya 40 ambayo tuliambiwa na Apostle Gideon ya kwamba hii ya 40 ya katikati alienda kulisha kondoo za Iniro. Yani alikuwa tu amekanyanga chini, alikuwa tu ameisha, alikuwa tu nobody. Lakini miaka ya mwisho, Biblia inatuambia ya kwamba Mungu alitaka kutumia huyu nobody, ndiposa akajua ya kwamba hata kama wewe unajiona ni nobody, God is able to use nobody to become somebody. Hallelujah. Hata kama unajiona wewe ni nobody siku ya leo, ninataka kukuhakikishia ya kwamba at the end of the journey, so long as you align yourself with God, God uses the untrained ndiposa wakaweza kuwa na ushuhuda. Wasiseme ni masomo yangu, ni kuwa qualified, ni kuwa na gari kubwa, ni kuwa na maisha mazuri. Bwana anakufinyanga, unakuwa chombo ambacho ni cha kutumika vizuri. Let's appreciate Jesus. Hallelujah. Kwa hivyo Moses alipitia katika hizo hali 40 years ya kulearn, na mwisho akaweza kuwa katika kitu kizuri. Why did God preserve Moses? So that akaweza kuokoa wana wa Israeli. Na agenda ilikuwa moja. Go and tell the Pharaoh, let my people go. Bwana asifiwe. So katika hii hali yote ya kuwa amehifadhiwa, alihifadhiwa ndiposa akaokoe wana wa Israeli na aende akute Farao, na Farao akajue kuna Mungu mbinguni ambao wana wa Israeli anataka waachiliwe, ndiposa wakaweze kwenda kumwabudu Bwana. Biblia inasema aliambiwa, enda uambie I am ndiye amekutuma. Na wakati aliambiwa, sore zake hazikuwa nyingi, zilikuwa let my people go. Na wakati aliambiwa aende waambie watu, kulikuwa bado na mashida. But at the end of the day, Moses, Bwana aliweza kumsaidia. Kuko na Esther ambaye ni mtumishi wa Mungu, naenda nikisummarize. Na tuweke Esther 4:14. Huyu, this one was just an orphan girl, but God preserved her. Kasichana ambao hakakuwa kanajua nini ama nini, lakini among the beautiful girls, God preserved Esther. Katika Esther 4:14 Biblia inasema, for if you remain completely silent at this time, relief and deliverance will arise for the Jews from another place, but you and your father's house will perish. Yet who knows whether you have come to the kingdom for such a time as this. Imagine, huyu Esther aliambiwa ukinyamaza. Ambia mwenzako ukinyamaza, ukikosa kutumikia Bwana, msaada inatoka kwingine. Aliambiwa relief and deliverance will arise for the Jews from another place. Kwa hivyo jameni, Mungu alimhifadhi. Napenda hiyo verses ya mwisho ambayo aliwaambia mniombee na mimi niombe. I will go against the law. If I perish, I perish. Bwana asifiwe. Tumefika mahali hapo ya kwamba usipomwimbia Bwana, usipokuja kwa maombi, usipofagia kanisa la Bwana, usipojitoa kwa cathedral, Mungu ataleta msaada ingine na atalete msaada mwingine, na wewe na nyumba yako utakuwa umeangamia. Lakini ninashukuru Bwana. Esther alisema not this time. Mimi nitaenda. Najua it is against the law, but I will have to go. If I perish, I perish. If I die, I die. Na ni vizuri kuchukua za zingine hatua. Unasema niko hapa, ni lazima nikanyange mbele. Nikienda mbele, niko na Bwana. So long as unatembea pamoja na Bwana. Na msaada ulipatikana haukupatikana? Bwana asifiwe. Angalia wanaume kama Shadrach, Meshach na Abednego wanaingizwa katika moto, moto ambao ni mkubwa, lakini sababu Bwana anataka kuwahifadhi ndiposa ijulikane there is no other God, the God of Shadrach, Meshach and Abednego. Huyo ndio Mungu ambaye tunamwabudu. Kwa nini Mungu amekuhifadhi siku ya leo? Daniel anaingizwa katika shimo, na akiwa katika hapo shimo, badala simba waweze kumkula, Biblia inasema ya kwamba Iweze kuleta mwangaza. Ni sababu ndani yake kulikuwa na simba wa Yuda ambaye anameza hizi zingine. Danieli wakati aliwekwa, Biblia inasema ya kwamba wale waliomuweka walirudi, walikuwa wanamezwa kabla waingie kwa shimo, lakini na ikajulikana hakuna Mungu mwingine, ni Mungu wa Daniel. Kwa hivyo katika shimo tutatokelezea tukiwa uhai na utakiwa na utukufu, and we will introduce again. Tutawaambia huyu ndiye Pauline, huyu ambaye mlidharau, huyu ndiye Pauline ambaye amekuja, amesaidiwa na Bwana. Tupigie Yesu makofi mazuri. Uzuri sitasahau ya kwamba it is just by God. Ni Mungu ambaye amenisaidia mimi, ni Mungu ambaye atakusaidia. Tukitoka prayers in most cases, tukipanda hapa na kina Wabua, nawaambianga Wabua na Dana wengine, nilikuwa naishi hapa, hii nyumba iko hapa. Wanaona ni kana kwamba nawaambia siwaambie Esther wa Bible, nawaambia Pauline Macharia, hii nyumba unaiona hiyo 1 2 3, nilikuwa naishi hapo. Lakini but God, semeni but God, but God alinihifadhi. Amen. Kuna watumishi wengi nina summarize ambao ni kina Paul. Ukisoma Timothy, 2 Timothy 4:17, Mungu aliweza kupreserve Paul. Ni sababu gani alimpreserve? Ndiposa akaweze kuhubiri Injili. Kwa nini Bwana amekuhifadhi siku ya leo? Haja kuhifadhi tu ukaweze kukula nyama choma, ukaweze kukaa tu ni wewe na nyumba yako. Bwana amekupreserve with a purpose. Bwana amepreserve watu wengi kukiwa na kusudi. Angalia mtu kama David in 1 Samuel 17:37, God preserved David. David alikuwa anaenda Saul, anataka hata kumrushia mkuki, lakini Bwana anamsaidia, anakuwa na praise. Sijui kama wewe tunaibanga umesimama, hujui ni nini naweza kukukuta. David alikuwa anaimba, mkuki ukirushwa, yeye ako zake anamuimbia Bwana. Sijui wewe tunaibanga praise, Nyamo anaruka na wewe unasimama tu. Wacha nikwambie, David was preserved. Anaenda anakutana na giant. Anasema ni ukweli wewe unanikujia na mikuki, lakini mimi ninakukujia na jina la Yesu. Na therefore sikuji na ujuzi, sikuji na kujua zaidi, lakini God preserved David. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. When God preserves, Mungu anapo preserve wewe, one, there is divine protection. Sema divine protection. Kiungu tu unajikuta umekuwa katika highway kwa barabara, lakini God anakuprotect. When there is divine purpose, wakati kuna preservation, lazima Bwana anakuprotect. Anakuprotect kwa wanyama, anakuprotect kwa maadui, anakuprotect kwa magonjwa. Pastor ametuambia si ati wakati wa Enoch hakukuwa na challenges, but God aliweza kuleta protection. Ni mahali nyingi tumepitia, tumepita kwa magari na barabara, lakini this God, hata nimekumbuka saa hii, there was a time nilikuwa tu hapa Pefa, gari yangu kuna tractor iliteremka mbio, ninaiona niko hapa, ni masaa ya jam, magari zimejaa nyuma yangu, tractor imekosa breki inakuja mbio, gari yangu singerudi reverse hata kama ninajifanyanga driver. Ilibidi sasa nilijaribu hata kuturn, na upande wale wanajua hapa Karungali, upande huu ni mto, tractor ndio hii ya kwamba kamguu naiona kamguu, mguu yake mwisho wa mguu ndio hapa juu ya gari yangu. Lakini ni nani kama huyu Mungu? Wakati ilikuja, sijui hata saa hii gari yangu iliweza kuturn tu kidogo, tractor, wale wanajua matrakta za barabara, iliweza kuenda ikaanguka kwa maji huko kwa mto. Nilikuja wazee hawa wawili, two Stanleys, ndio walikuja, nikapigia bishi nikamwambia nimepata ajali but niko alive. Bishi akawapigia, sijui kuliendaje, wakaweza kukuja mbio mbio, si kuguzwa hata kidogo. Na ndio huyu Mungu alinipreserve. Siku nilitoka, kuna mjamaa kutoka Jiro alikuja akaniuliza, kwani wewe ni pastor ama wewe umeokoka?
Sababu wao walifikiria wanakuja kuimba vitu zangu, lakini hawakujua. Lest they didn't know God can preserve me because of today. Ndio niwaambia ya kwamba hata kama unapitia katika hali gani, there is protection. Another point, there is provision. When God anaweza kukupreserve, ata provide wa mso na njia zake. Wa mso utaishi. Haukuwa kazi lakini ulikula na ukakunywa. God preserved you. Na wakati anakupreserve, there is provision. Another point, there is favor. Favor, kibali cha Bwana. Tunajua kibali cha Bwana kinajileta tu hivyo. Wanadamu na macho ya kawaida hawezi elewa. Lakini wewe unatoka tu na biashara kama ile ya Mororo ama ya Kaigwa, anauza maziwa kama yale yengine, lakini sababu Mungu ana haja na yeye, anakuta maziwa yake inaenda inaenda, anakuta ninamsemanga kazi pahali nafanya, maroli zetu ni mzee. Bwana asifiwe. Lakini zinaitiwa kazi, zinaitiwa kazi because God akikupreserve ana provide, analeta kibali. Kibali kina, nataka hizo zaka hiyo. Bwana asifiwe. Si ati ni mzuri kuliko kwanza ni mbaya, lakini Mungu analeta kibali. Ni sababu gani? Anajua ninahitaji. Hapo ndio natoa tithe yangu, hapo ndio ninatoa pesa za kujenga cathedral. Kwa hivyo lazima kibali iwe juu, na jina la Bwana liinuliwe. Bwana ainuliwe. Bwana ainuliwe. Bwana ainuliwe. God has really preserved us. Ninapomalizia, nataka kusema hivi. What are you supposed to do? Trust in God. Endelea kumwamini Bwana. Si katika hiyo hali ambayo unapitia, katika hiyo jangwa, endelea kumwamini Mungu. Trust in God. Another one, walk in obedience. Endelea kuwa obedient. Walk in obedience. Ukiendelea katika hiyo hali, ukigojea your palace, ukiongojea your purpose unto God, walk in obedience. Live a life of repentance. Endelea kutubu, endelea kumwambia Bwana, niko hapa, nisamehe, nisaidie. Another point, endelea stay in prayer and fellowship. Tumetangaziwa maombi hapa. Sijui wewe umejipanga panga namna gani. Sijui imetangazwa na ikaishia tu hapa. From Tuesday tuko mahali hapa. Do you want God to preserve you? Do you want the purpose of God to be accomplished? You ought to pray without ceasing. Endelea kumwabudu Bwana. Endelea kuomba. Stay in prayer and fellowship with God. Tumeambiwa mambo ya Enoch, naendelea kutaja vile aliweza kutembea na Bwana. Tumeambiwa the right way to live, not the wrong way to live. Do you fellowship with God? Two cannot walk together unless they agree. Bishi ametufundisha asubuhi. We have to have fellowship with God. We have to stay connected with God. We have to be fully connected with God. Na tukikaa hivyo, I am 100% sure ya kwamba the purpose of God will be fulfilled. Ninajua ya kwamba our palace is coming. Bwana anaenenda kutuletea, kutupeleka to another level. But remember, hakuna pahali unaingilia. Ni Mungu ambaye atakuwa kukusaidia. But God. Unaweza sahau na mambo ingine, lakini usisahau kusema but God. I just want to encourage someone ya kwamba at the end of the journey wameweza kuwa wamekuzika kama Lazarus, lakini there is praise at the end of the journey. Wanaweza kuwa wamekusahau, wanaweza kuwa hata hawakumbuki, wanaweza wamekumoku kama Hana, lakini in chapter 2 of Hannah kuna chapter 1 ya kulia, lakini kuna chapter 2 ya kupraise God. I just want to encourage you ya kwamba you are coming out, ni sababu kilio kinakuwa usiku. Your morning is coming, your palace is coming. Let them mock you today, let them say whatever they want to say. Lakini ya mwisho Isaiah 14:27 inasema hivi, Isaiah 14:27. The purpose of God. Hebu tuwekee hiyo Wambua, Isaiah ama yule yako, Isaiah 14:27. Isaiah 14:27 inasema, for the Lord of hosts has purposed For the Lord of God has purpose and who will annul it? His hand is stretched out, and who will turn it back? The purpose of God should be fulfilled unto your life. Sijui hali ile unapitia, lakini nataka kukutangazia ya kwamba Mungu huyu ambaye tunayemwabudu, Mungu huyu ambaye amekuzuia ukaweze kuangamia, huyu Mungu anakuja ku accomplish his purpose unto your life. Hata kama unalia siku ya leo, hata kama uko katika hali ngumu, asubuhi yako inakuja. This is the year of favor. Tuko nusu ya mwaka na kibali cha Bwana sikiwe juu yenu. Simtembee na Bwana na Bwana akaweze kuwasaidia ya kwamba God have a purpose to you. That's why haukukufa na COVID. That's why haukukufa na jam, haukukufa na hali zote. Ebu kanyangia hapo, endelea kumtumainia Bwana, endelea kumpenda huyu Bwana. He has a good purpose to you. God bless you. Karibu dad.
Thank you, Pastor. God bless. Tusimame wote tumalize. Asante. Tell your neighbor, I have a purpose. I'm just not living, I have a purpose. Mwambie tu. Muambie ajaribu kutafuta yake pia hiyo purpose. Tafuta yako, timiza. For Moses, it was to deliver. For Joseph, it was to deliver. And I think even for us today, it should be something to do good to somebody. Bwana asifiwe sana. Ni vyema kujua ya kwamba Mungu anahitaji watu wasaidike. Hello there. Mungu anahitaji watu wafanye nini? Waisraeli Misri walihitaji chakula waishi. Waisraeli kwa Farao vile vile walihitaji ukombozi. Na sisi tunaishi na watu wanahitaji kitu. Sana sana wokovu. Zaidi zaidi wokovu. Situkusudie kumuhubiria mtu habari za Yesu. Wiki hii wangapi watashiriki neno la Bwana na mtu? Tafuta tu mtu hajaokoka umzungumzie tu Christ. Tell them about Christ. Yesu akuja sana kwa sababu ya wanyama na miti, lakini alikuja kwa sababu ya sisi wanadamu. Can we make or add some value in the life of somebody? Fanya mahesabu yako vizuri. Watu wote wale Mungu anapitisha kwa maisha yako, can you do something to them? Our managers unakutana nao, can you tell them about something? Juzi tulikuwa mahali na mjamaa ametoka Amerika, na yeye amesema wa Amerika baada ya kuwa na mali mingi hawaoni haja ya Mungu sana, lakini tukamwambia you people need God because God is the only solution, is God only the answer kwa haya maisha. Situfanye kitu kwa maisha ya mtu, na tukifanya kisha kufanya hivyo, for sure, moja niseme hii, hata magonjwa mengine itakuja na Mungu ataimaliza tu. Hata matatizo mengine yatakuja na Bwana atakuokoa nayo tu, because there is a purpose for our life. Let me challenge you this, eh? Don't just live your life for yourself. Yaani maisha hii ni yangu tu, nikulange nyama, nivange viatu ile mupya, niendange kule kuzuri. That is not really the purpose of this life. If this life can be shared with somebody and bring out something better in that person, the better. Unajua sasa wamama walienda wakahubiri Injili, si leo Mugambi yuko hapa. This they have done something. Can we do something for God? We have children, can we do something for them? We have brothers, sisters, can we do something for them? We have Mungu tu ameleta watu all over. Hebu inua mikono yako juu na uangalie What can I do for God through somebody else? Oh, in a situation ambayo Mungu anaweza kutukuzwa na akaheshimiwa na akaonekana akiwa Mungu. Baba, ni asante, umenena na sisi kupitia mtumishi wako Pauline, bariki na muongezee. Umetuonyesha makusudi yako kwa maisha ya Joseph, vile ulivyomtumia hata katika hali ngumu na mbaya na ya kutisha, lakini bado akawa msaada na msaada kwa watu, katimiza makusudi yako katika yeye. Tusaidie na sisi maisha yetu yatimize makusudi fulani mazuri kwa ufalme wa mbinguni kwa jina lako. Naomba kwa kila mmoja ambaye tumesikia neno hili, hebu lizae mazao ya kukutukuza, mazao ya kukupendeza, mazao ya kukuheshimu. Isiwe tu nzuri kwetu kusikia, lakini Bwana iwe nzuri kwetu kufanyia kitu, itimie kwa maisha yetu, itimie kwa njia moja, itimie. Oh God. Yes. Unatuona, unatujua, unaona mahali tunaishi, unaona yale tunakutana nayo, wale tunakutana nao. Tusaidie tuweze kufanya kitu ya faida kwa watu wako na ulimwengu huu tunaoishi, e Bwana, ya kwamba Mungu na Bwana na Mfalme tutimize makusudi yako. Tubariki, tusaidie, tuelekeze, ututunze, utuchunge. Tukihitaji mahitaji ya maisha haya Bwana utupe, kwa maana wewe ndiwe Bwana na hatuna mwingine. Tunakuamini, tunakutumainia kama vile umetushauri kwa neno lako kupitia kwa mtumishi wako, tukutumainie na sisi hapa tunakutumainia tukisema hatuna mwingine kutusaidia ni wewe Bwana. Asante Mfalme, asante. Mtakatifu, asante. Jehova, asante. Twakupenda wewe, twakuabudu wewe, twakutukuza tukisema unastahili kutuchagua na kuweka makusudi mazuri kwa maisha yetu. Uko hapa hujaokoka, unasema hata hayo makusudi mazuri ya maisha yangu na Mungu itaanzaje? Itakuwaje? It begins by you giving your life to Christ Jesus for salvation. Kwa hapo hujaokoka na unasema leo kwa ibada hii niokolewe, nimpate Yesu, nipate uzima wa milele. I give you a chance kuinua mkono wako tu juu, tutauona na tutakuombea. Hujaokoka lakini unasema mimi niokoke. Mkono juu. And a hand that is lifted on high. Kwa hapo unasema Bwana nisaidie, mimi niko hapa, ninaona kama kuna kitu nataka nifanye, lakini sijui vizuri na sielewi vizuri. Na unasema Bwana nionyeshe, nifunulie, nipatie nuru ya kutosha niifanye. Inua mkono wako juu mbele za Bwana, and they will do that to you. Nasema sijui, sijaelewa vizuri ni nini, ni gani, ni makusudi gani Bwana nayo, lakini Bwana niangazie, nionyeshe, nipatie ufunuo wazi. God Almighty, thank you. Trust you and bow to you for our lives. Naombea washirika hawa ya kwamba Bwana Yesu, ibada hii siku hii ya leo iwe ya faida kubwa, ya msaada kubwa kwa kila mmoja, ya kwamba Bwana na Mungu tulete mazao kwa ufalme wako. Makusudi ya maisha yetu yatimie vizuri, yatendeke vizuri, watu waone nuru yako ndani yetu, waone upendo wako ndani yetu, waone wokovu wako ndani yetu. Twakushukuru, twakuabudu, twakushukuru, twakusujudu, tukisema hakuna kamwe aliye kama wewe, kuna kamwe wa matendo kama yako, na hakuna kamwe tuinamie ila wewe. Kwa jina kuu la Yesu aliye Bwana na Mwokozi tumeomba na kuamini, na watu wote waseme amen. Amen. Watu wote.